Mpaka Alimamu Sha'rawi ameandika kitabu anasema Almu'jizatul Kubra, katika miujiza mikubwa. Basi kisa cha Mi'raj ni moja katika miujiza mikubwa. Safari hii ndugu zangu Waislamu ina ibra ndani yake. Ni pale Mtume alipopigwa mawe Taif, ni pale Mtume alipoondokewa na mkewe mpenzi Bibi Khadija, na kuondokewa na ammi yake alikuwa ni msaada mkubwa kwake Abu Talib, na kufukuzwa na kutengwa na watu wake, watu wa Maka. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan rasulullah. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Amma ba'du, fa ya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ittaqu Allah ta'ala wattabi'u sunnata nabiyillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan. Watukufu wa Islam, na wahusia na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kutekeleza sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alqawlu rajih fi qissati al-Isra wal Mi'raj, kauli iliyopokewa na wengi kuhusu safari ya Isra na Mi'raj ni kwamba safari hii ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Rajab, usiku wa kuamkia mwezi 27, sawa bin sawia na siku ya leo. Lakini mwezi wa Rajab vile vile ni moja katika miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tusidhulumu nafsi zetu kwa kuyatenda maovu ndani yake au kukosa kutilia maanani vitendo vizuri vya kutendwa ndani ya miezi hiyo. Ulama wamesema mwezi wa Rajab ni ibaratun an thalathati ahrufin, ni herufi tatu tu. Ukitamka kilima cha Rajab utapata herufi ya ra na jim na ba, Rajabun. Ulama wakasema tafsiri ya re katika Rajab ni rahmatullahi alladhi tanzilu ala ibadillah, rehma za Mwenyezi Mungu zinazomiminika katika mwezi huu wa Rajab kwa waja wema. Allahumma ja'alna minhum. Waljimu jurmu linsan, na jim ya Rajab ni dhambi za mwanadamu. Aljim jurmu linsan, dhambi na maasi na matendo machafu ayatendayo mwanadamu ndo jurmu linsan. Walbau birrullah, ba wema wa Mwenyezi Mungu unaomiminika katika huu mwezi wa Rajab kwa waja wa Mungu. Kwa hiyo rahmatullah, jurmul insan wa birrullah, rehma za Mungu, dhambi za mwanadamu katikati, mwisho wema wa Mwenyezi Mungu. Fajurmul insani baina rahmatillahi wa birrihi Kwa hiyo dhambi za mwanadamu ziko katikati, zinapigwa vita, zinasuguliwa, zinachafuliwa, zinaharibiwa na wema wa Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba ni nyakati ambazo dhambi zinachomwa, dhambi zinafukuzwa, uovu unapigwa vita. Kwa maana kwamba mtu ajitahid kuongeza mema sio mabaya katika miezi mitukufu kama hii. Watukufu wa Islam, kisa cha Miiraji na Isra ni safari mbili hizi. Al-Isra'u ibaratun ar-rihlati al-ardiyya min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Maana ya Isra ni safari aliyosafiri Mtume kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis. Na safari ya Miiraj ibaratun an rihlatin samawiyatin, ni safari ya mbinguni, min almasjid al-aqsa ila ma fawqa sidrati al-muntaha. Kwa hiyo ni safari mbili tofauti, Isra na Miiraj, lakini ni safari ndefu mno katika historia ambayo ilichukua wakati mdogo sana. Ni safari ndefu sana iliyochukua muda mchache sana. Hata baadhi ya ulama wakathubutu kusema laqad usriya an-nabiyyu wa aada ila baitihi wa lam yazal firashuhu dafia. Alikwenda Mtume Miiraj, alikwenda Mtume mpaka Sidratul Muntaha mbinguni, na akarudi akalikuta godoro lake bado lingali moto. Kwa maana kwamba ni muda mchache tu aliondoka na kurudi. Subhanallah, ni safari iliyokuwa na miujiza. Bali watunzi wa vitabu wakitaka kuelezea kisa cha Miiraj husema ni qissatun khariqatun lilada, ni habari ambazo zinavunja ile kawaida ya mwanadamu. Akili zetu zina mipaka yake, na zinapomzungumzia Mungu na miujiza yake zinapaswa zisimame katika mipaka yake. Bila ya kusimama akili katika mpaka wake, ufika wakati ukamfanyia maskhara Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini unapokumbuka hii akili kwamba ina mpaka wake, iambie akili yako, qif inda haddak, qif inda haddika ayuha alaql, pale mahali ulipochorewa na kuandikiwa kwamba mpaka wako ni hapa, akili nenda kasimame pale pale. Rahimallahu mra'an au rajulan, mtu huwa anamrehemu mtu yoyote, Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu yoyote ambaye arafa makanahu wa waqafa indahu, arafa qadrahu wa waqafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu humrehemu mtu ambaye anajua mpaka wake na bila ya kuhimizwa anakwenda kusimama katika line. Hawezi kuvuka beyond that line pale, atasimama pale pale kwa sababu anajua mpaka wangu mimi ni hapa. Kwa hiyo akili zetu zinajua mipaka yake. Tunapoingilia kazi ya Mwenyezi Mungu kutia shaka na kutia tashwishi katika ujuzi na ukubwa na nguvu na ujabari aliyokuwa nao, unaitaka akili ipite zaidi ya mpaka wake, na hapo unaingia katika kukufuru. Kwa hiyo hadithi ya Miiraj ni kisa kilichokuwa kimepindukia akili zetu, ni miujiza mikubwa. Mpaka Al-Imamu Sha'rawi ameandika kitabu anasema Al-Mu'jizatul Kubra, katika miujiza mikubwa. Basi kisa cha Miiraj ni moja katika miujiza mikubwa. Safari hii ndugu zangu Waislamu ina ibra ndani yake. Ni pale Mtume alipopigwa mawe Taif, ni pale Mtume alipoondokewa na mkewe mpenzi Bibi Khadija, na kuondokewa na ammi yake alokuwa ni msaada mkubwa kwake Abu Talib, na kufukuzwa na kutengwa na watu wake, watu wa Maka. Hakuna msiba mkubwa kama watu kukutenga, tena watu wako, watu wa karibu nawe. Huu ndo mtihani aliyoupata Mtume. Tena msiba ukagongolewa msumari wa moto mbele yake, Kwa kumkosa yule aliyekuwa akimsaidia mpenzi wake Khadija radhiallahu ta'ala anha, na mwingine Abu Talib. Hawa wote wameondoka katika wakati mmoja. Ulama wanasema baada ya siku 3 alikufa na kufa mwingine. Riwaya nyingine ni baada ya miezi 3 tu kafa huyu akaondoka na huyu kwa wakati mmoja. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mitihani mingi sana baada ya kuondokewa na wawili hawa katika nyakati kama hizi. Ikambidi ende Taif kutafuta support na kufanya dawa. Badala ya watu wa Taif kumpokea Mtume kwa yasmini na maua, walimpokea kwa mawe. Akarudi tena Maka. Hapo ndipo ulipokuja mwaliko rasmi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda katika kutembelea miujiza mikubwa. Safari hii ilikuwa katika mwaka wa 10 baada ya mtume kupewa utume, yani kabla ya hijra. Aliyealika safari hii ni Mwenyezi Mungu. Aliyepewa kadi ya mwaliko ni Jibril, na aliyealikwa ni Bwana Mtume Muhammad. Ad-da'i huwa Allah, walladhi qaddama ad-da'wa huwa Jibril, walmad'u huwa Sayyiduna Muhammad. Safari ya aina yake hii, mwalikaji ni mwenyewe mjenzi wa mbingu na ardhi, mwenye kupeleka mwaliko ni Jibril, dhi quwwatin inda dhil arshi makin, na mwenye kupelekewa mwaliko huu ni Muhammadur Rasulullah. Na chombo alichotumia kwa safari ile ni kiumbe anayeitwa Buraq, alladhi yadau hafiratahu fi muntaha qadami, pale anapoona mwisho wa upeo wa macho yake ndipo anapoweka mguu wake kwa spidi aliyokuwa nayo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kisa cha Miiraji kimesimuliwa katika Qur'an. Na ni kwa nini kisimuliwe kwa njia ya subhana? Mwenyezi Mungu ameanza kilima cha subhana kwa sababu watu wapo mpaka leo wanadai kwamba mtume alipewa pawa tu ya kutizama mbinguni hivi, akatizama kuanzia Maka alipokuwa, macho yakapasua mbingu saba mpaka yakafika katika Sidratil Muntaha. Lakini kwenda yeye hakwenda, ni kutizama tu. Mungu amempa pawa, macho yakapasua yakaona mpaka baada ya Sidratil Muntaha. Lakini kwenda kwake itakuwaje ende safari kama hiyo? Wapo wanaosema hivyo. Wapo wengine ambao wanasema mtume alikuwa naota usingizini tu kwamba kenda mpaka baada ya mbingu saba, kisha akaota amerudi. Na wapo wengine wanasema hapana, Muhammad alienda hasa yeye mwenyewe physically, jisman wa ruhan. Na hawa ndio wako katika sawab, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojua kwamba suala hili litakuwa zito kwa viumbe wake, ndipo alipoanza hadithi ya Isra kwa kilma cha subhanalladhi, ametakasika na kila upungufu yule Mola ambaye kwamba ikiwa unagomba unahoji kwamba Mungu hawezi kumpeleka Muhammadi safari hii na akamrudisha ndani ya usiku mmoja, jua kwamba unazungumzia yule ambaye hashindwi na jambo lolote, ametakasika na kila sifa ya upungufu. Subhanalladhi. Na ikiwa utamfikiria Mungu kwamba hawezi jambo hilo, hebu isome Qur'ani upate kuona viumbe wa Mungu wamefanya nini. Sulaiman ibn Daud alipokuwa amekaa pamoja na viumbe wengine wanadamu na majini, Miongoni mwa hao ni mawaziri wake na washauri wake. Aliwauliza sual, nimepeleka barua Saba na muda mchache namtarajia malkia wa Saba Balqis atafika hapa. Ayuha almala ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani ataniletea kiti chake anachotumia mwenyewe? Yuko safarini anakuja, kabla hajafika hapa, akifika akute anakalia kiti chake alichokiacha Yemen. Na masafa ni mbali, masafatun baina Filastin wa Saba, kutoka Sham mpaka Yemen ni masafa, lakini msafara kule umeshaondoka, wameacha kiti huko. Sulaimani anakiagiza, anakitaka kiti kile aiyatumie mwenyewe. Qur'ani inasemaje? Qala ifritun min aljin ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Ifrit min aljin akasema, Sulaimani, hiyo kwangu ni kazi ndogo, nitakileta hicho kiti kabla hujasimama katika mahakama yako hii, katika jalsa yako hii, mimi nitakuwa kiti nishakileta. Wa inni alayhi la qawiyun amin, na mimi ni mwaminifu juu ya hilo. Ni mwaminifu kwa sababu kiti kilikuwa kina kila aina ya marembo, kuna lulu, kuna almasi, kuna kila aina ya marembo, kimepambwa. Kwa hiyo muaminifu wangu njiani humo siwezi kudokoa nikauza. Aminun, mwaminifu tena nina nguvu, kiti ni kikubwa, nitakibeba, nitakileta, usiwe na wasiwasi. Sulaimani akazunguka zunguka kuwatizama wengine kama kuna mmoja anaweza kukileta kiti kwa muda mchache kuliko huo. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur waman shakara fa innama yashkuru linafsihi waman kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Anasema ikiwa yupo mwenye kuweza kukileta kiti hicho kwa muda mchache, basi ni mimi. Asif ibn Barkhia, mwanadamu, lakini atahu Allahu ilman min alkitab, nitakileta kiti kabla ya kufumba na kufumbua, yani kwa muda wa kufumba na kufumbua. Ukifumba na kufumbua jicho lako, mimi nitakuwa kiti nimeshakileta. Falamma raahu mustaqiran inda, kweli Suleiman akakiona kiti hicho hapo kimetulia. Muda wa kufumba na kufumbua, Asif ibn Barkhia alikuwa ameshakileta kiti kutoka Yemen mpaka Palestine. Suleiman akasema hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur, hizi ni fadla za Mola wangu, nitashukuru nitakufuru. Na mwenye kushukuru basi anaishukuria nafsi yake, na mwenye kukufuru fa inna rabbi ghaniyun hamid. Aya, ikiwa Suleimani ameweza kukileta kiti kwa muda mchache, aqalla min tarafati ain, kwa nini akili yako imuhoji Mwenyezi Mungu kuweza kumpeleka Muhammad na kumrudisha katika usiku mdogo sana? Na Mungu ni yule ambaye anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kazi yake Mungu akitaka jambo liwe, naliambia tu kuwa na linakuwa. Basi hivyo hivyo alisema safari ya Isra na Miraji kuwa na ikawa, kwa muda apendao mwenyewe. Ndio maana ulama ulbalagha wakasema lamma qala asra biabdihi laylan, yani ba'dun min al-layl. Laylan kwa nakira ni juz'un min al-layl, ni kifungu kidogo katika usiku. Haikuwa 24 hours, ilikuwa ni muda mchache sana ndani ya usiku. Safari hii ilichukua place, ilichukua nafasi yake. Tizama Sayyiduna Muhammad alionyeshwa nini? Moja katika aloyaona, Mwenyezi Mungu asema linuriyahu min ayatina, tunataka tumuonyeshe alama zetu. Aliona moto, aliona pepo, aliona mito, aliona Sidratul Muntaha, mkunazi ambao kila kitu kinachotoka chini kinakomea hapo hapo, hapafikiwi na mtu yoyote mwingine. Alifika Mtume mpaka Jibril alipofika sehemu ile, kwa pawa iliyokuwa pale hakuweza tena kupiga ubawa, akaruka. Na hapa ndipo Mtume alipopata fursa ya kuuona mwili na maumbile ya Jibril mara ya pili katika sura alomuumba Mungu. Qur'ani inasema katika Suratu Najmi, walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, alimuona tena Muhammad kumuona Jibril kwa mara ya pili hapo Sidratil Muntaha. Anasema fa idha bijibrila, nikamuona Jibril, Mwenyezi Mungu khalaqahu, amemuumba maumbile yake, lahu 600 janah, ana mbawa 600. 600 hizo ma baina janahin ila janahin kama baina as-samai wal ard, baina ya ubawa mpaka ubawa mwingine masafa yake ni kama baina ya mbingu na ardhi. Jibril kiumbe mkubwa, Mtume anamuona kwa jicho lake, lakini kwa nguvu ilokuwepo pale mahali walipofika, Bwana Mtume anasema fa idha bijibrila kalhilsi albali, nikamuona alivyoshindwa na nguvu ya pawa iliyokuwa pale, amekuwa kama pamba iliyomwagiwa maji. Zile mbawa 600 zote na nguvu za Jibril ambaye kasifiwa na Mwenyezi Mungu, dhi quwwatin inda dhil arshi makin allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Nguvu zote hizi Mtume anasema nikamuona kama pamba. Pamba ikiwa kilo 20 kitiwa maji utaona kama ni kidude cha tennis kile kipira cha imesinyaa imerudi. Ndivyo alivyomuona Mtume kumuona Jibril katika sehemu alipofika. Sehemu hii ina nguvu sana. Hata Ahmad Shauqi akasema asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjidil aqsa ala qadami. Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjidil aqsa ala qadami. Lamma khatarta bihi iltaffu bisayidihim kashuhubi bilbadri au kaljundi bilalami. Salla waraaka minhum kullu dhi khatarin faman yafuz bihabibillahi ya'tamimi. Hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yukhta ala qadami. Faqila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadu hadha al-arshu fastalimi. Anasema wewe Muhammad, kwa fadhila alizokupa Mwenyezi Mungu, asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjid al-aqsa, alikupeleka akawakusanya malaika wote, akawakusanya mitume wote na baadhi ya malaika katika msikiti wa Aqsa. Hakuna hata sehemu ya kutia mguu kwa jinsi ulivyojaa. Hafla hii yameandaliwa Muhammad. Lamma khatarta bihi iltafu bisayidihim, na alipofika sehemu ile wakazongea wakamzunguka Mtume. Kashubi bilbadri au kaljundi bilalami, kama unavyoona mwezi umezungukwa na nyota, alizungukwa Mtume na ndugu zake na malaika. Kama unavyoona bendera imezungukwa na jeshi, ndivyo walivyomzunguka Mtume. Kila mmoja anamtizama, anataka kupata baraka ya kutizama uso wa Mtume Muhammad. Wakasali nyuma yake. Haya bakhta man salla waraaka ya Muhammad, ni bahati gani ameipata mtu mwenye kusalishwa na Muhammad? Shauki anasemaje? Waman yafuz bihabibillahi yatamimi, yani waman yatamim bihabibillahi yafuz. Hapa kuna falsafa ya balagha ameitumia, kilichokuwa kitangulizwe kakiacha mwisho na kilichokuwa cha mwisho kakitanguliza. Ilikuwa yaseme waman yafuz bihabibillahi yatamimi, Yani mwenye kutaka kufuzu kwa Bwana Mtume Muhammadi awe mtume ndo imamu wake, aswalishwe na Bwana Mtume. Na kweli wameswalishwa. Nyuma yake yuko Jibril, yuko Mikail, nyuma yake yuko Adam, yuko Ibrahim, yuko Musa, nyuma yake kuna kila mtume alipata sifa, imamu wao Muhammad ibn Abdullah. Lakini kikubwa zaidi, Shauqi anasema hatta balaghta samaan la yutadu laha ala janahin wala yukhta ala qadami. Ulifika mahali mbinguni we Muhammad, mahali ambapo haparukwi kwa ubawa wala hapapigwi msamba kwa mguu ukasema utavuka. Mbawa haifanyi kazi, mguu haufanyi kazi, kwa nguvu na pawa ilokuwa hapo, ndo hapo tunapopazungumzia. Kisha ukafika sehemu ambayo uliona kila mtume mahala pake. Ulimwona Adam katika mbingu ya kwanza, ukamwona ya Yahya na Zakaria katika mbingu ya pili, ukamwona na ndugu yako Yusuf katika mbingu ya tatu, ukamwona na Idris katika mbingu ya nne, ukamwona na Harun katika mbingu ya tano, ukamwona Musa katika mbingu ya sita, ukamwona Sayyiduna Ibrahim katika mbingu ya saba. Kullu nabiyin inda rutbatihi, kila mtume yuko katika position yake. Sasa kwako wewe ni wapi Muhammad? Wewe utawekwa katika mbingu ipi wakati zimemalizika? Qila ya Muhammadu hadha al-arshu fastalimi. Shauki anasema akaambiwa, ewe Muhammad, hapa kuna arshi ya Mwenyezi Mungu, angalau katika mguu wa arshi ya Mungu ng'ang'ania pale, tamassak, igtanimi, patiliza, kamata chini ya arshi ya mguu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad ibn Abdullah alifika mahali ambapo mpaka Jibril hakuweza kufika. Ndugu zangu, Sayyiduna Ibrahim alituachia zawadi, mbali na zawadi alotuletea mtume katika safari ya Isra. Alimwambia, ukirudi huko ardhini, ewe mwanangu, waambie watu wako, inna Ibrahima yaqra'u alaykum salam, Ibrahima anakusalimieni nyote. Nasi tumepokea salamu za Nabii Ibrahim. Wayaqulu lakum, baada ya salamu anakuambieni, innal jannata, hakika pepo, tibatun turbatuha, mchanga wake una mbolea, ni mzuri wa kuoteshwa na kupandwa vitu. Basi wapande vitu katika pepo, waje watumie huku. Wakipanda kitu tu kinastawi. Kwa hiyo waambie watekeleze kilimo cha kupanda miti ya matunda peponi, waje wastarehe matunda yao. Mtume akauliza, watapanda vipi? Akawaambia, kawaambie waseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Faman qalaha, mwenye kusema maneno hayo, Mwenyezi Mungu ambata lahu shajaratan fil janna, anamwekea mti wa matunda peponi. Kauli hiyo tu unakwenda kustarehe matunda yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam alirudi katika safari yake hii katika muda ambao ni mdogo sana, na akawa ni mwenye kukaa katika jiwe la Hijri Ismail. Abu Jahli anazunguka anamtizama Muhammadi, hal min jadid, kuna jambo lolote jipya unataka kutueleza? Mtume akasema naam. Lipi? Akasema usriya biya laila, usiku jana nilipelekwa na Mola wangu. Wapi? Akamwambia min huna ila almasjid alaqsa, nilipelekwa huko Baitul Maqdis. Akamuuliza Muhammad, unanitania? Sehemu ambayo sisi tunakwenda mwezi alafu kurudi tunaupiga mwezi mwingine, miezi miwili, unataka kuniambia umeenda usiku ukapambaukiwa hapa, umerudi kabla hakujachomoza jua? Akaambia naam. Utawaeleza watu wengine kama unavyonieleza mimi nikiwakusanya? Akaambia ndio. Abu Jahli akakusanya watu, Kwamba njoni, sitaki kushuhudia mimi tu uongo huu, nataka nanyi nyote mpate habari. Watu wakakusanywa, akamwambia Muhammad, waambie. Unasemaje Muhammad? Akasema nimepelekwa usiku wa jana, kisha nimepambaukiwa hapa. Watu wakauliza umepelekwa wapi? Akamwambia Baitul Maqdis. Kisha umepambaukiwa? Akamwambia naam. Basi kila mmoja mwenye kupiga kofi kwa stizai, mwenye kucheza mziki, mwenye kuimba, mwenye kupiga kelele, mwenye kufanya istizai za aina aina, kila mmoja sema siku zote anadanganya, lakini leo uongo wake umepindukia mipaka. Haiwezekani safari sisi tunakwenda miezi miwili, yeye aende ndani ya usiku mmoja alafu arudi. Na kwa hakika mpaka baadhi ya Waislamu waliokuwa na roho dhaifu na imani dhaifu walirtadi wakatoka katika Uislamu, kwamba leo tumeaibika, kwa sababu wanajua mtume sio mtu wa safari, wanafikiri amesema kwa bahati mbaya. Wao wanajua ni watu wenye kusafiri rihlata shitai wa saif, wanasema hapa hesabu zake Muhammad zimekwenda kombo. Lakini Abu Jahl akasema kamuiteni Abu Bakr, yeye ndo kila anachoambiwa na bwana huyu swadakta, akiambiwa kitu swadakta. Sasa leo mwaiteni na hii pia aje aseme swadakta. Akagongewa Abu Bakri akaitwa, anamuuliza unaniitia nini? Anamwambia hal sami'ta ma qalahu sahibuk, umepata habari leo aloitoa sahibu yako? Akasema wa madha qala, akasema nini? Anasema qala annahu usriya, anasema amepelekwa usiku ila aina, ila albayt alaqsa, ila almasjid alaqsa, thumma asbaha baina dhahranina, kisha amepambaukiwa hapa hapa. Abu Bakar akasema in kana qala faqad sadaq, kama kakwambieni huo ni ukweli mtupu. Abu Bakar pia hili unaliamini? Akamwambia naam, innani usaddiquhu biabadi min dhalik, mimi namwamini Muhammad hata kama atasema zaidi ya safari hiyo, hata akiniambia ameenda mbinguni akarudi, hata hajaambiwa hapo kama kaenda mbinguni, mimi nitamwamini Muhammad. Na kweli akaenda Abu Bakar akamuuliza, ya Rasulullah, unasemaje? Akamwambia Abu Bakar, nimepelekwa. Akamwambia sadaqta ya Rasulullah, ni kweli yewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana akaitwa Abu Bakr ni As-Siddiq, hakuitwa Abu Bakr ni al-Kadhab. Kwa sababu gani? Ya kumsadikisha bwana mtume, na maneno yake na mambo yake yote ilikuwa ya ukweli. Hata siku moja alipokuwa anafuatana na mtume, wanatoka zao Makka wanakwenda zao Madina hijra, mushirikina walikuwa wameahidiwa watapewa ngamia 100 kwa kichwa cha mtume akiwa haya, akiwa amekufa. Basi mtume anaandamana na Abu Bakri, jamaa mmoja anamuuliza, ya Abu Bakri, man hadha? Yule bwana hamjui mtume, lakini anamjua Abu Bakri. Anamuuliza, huyu alokuwa pamoja nawe nani? Abu Bakri akisema huyu bwana mmoja tu atakuwa akasema uongo, na yeye si Abu Bakri ni al-kadhab. Akisema huyu ni mtume atakuwa akasema ukweli, lakini atakuwa amesema hatari, kwa sababu mtume anatafutwa na kichwa chake ni thamani ya ngamia kwa kipeleka. Kwa hiyo aseme nini? Akasema hadha hadin yahdini tariq, huyu ni kiongozi ananiongoza njia. Yule bedui akafikiria ni wale watu wanaokodiwa wakawaonyesha watu vichochoro vya Maka, basi nendeni. Kumbe Abubakar alikusudia huyu ni yule muongozaji wa ile ihdina sirata almustaqim, ndo huyu Muhammad. Kwa hiyo akawa hakusema uongo na amesema ukweli, ukweli ambao yule bwana hakukamata chochote wala hakuna hasara yoyote. Huyu ndo Abubakar ni Siddiq. Ikiwa umeenda kweli Muhammad, tueleze msikiti uko vipi, sifa zake ziko vipi? Na hili ni swala zito sana. Hata imamu anayeswalisha hapa msikiti wa Kichangani, tukimuuliza tuambie nguzo za huu msikiti ni ngapi, kwa ghafla tu hajibu swali hili, kwa sababu shughuli yake sio kuja hapa kuja kuhesabu nguzo, yeye kuja hapa kusalisha na kufanya. Lakini ukimuuliza ziko feni ngapi hapa, swala zito sana, swala zito sana. Sasa mtume anaulizwa, tuambie kuna milango mingapi, kuna madirisha mangapi, ukoje msikiti? Lakini mtume alikuwa abqari, alikuwa genius zaidi ya hivyo, na mambo haya sio ya kwake, anapewa na Mwenyezi Mungu. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa.
Wawasafa lahum baban baban wa nafidhatan nafidhatan wa shurfatan shurfatan, akawasifia msikiti ulivyo, mlango mlango, dirisha dirisha, korido korido, mpaka hali ya nje na mazingira. Ikafika sehemu Mtume ule msikiti ukamchanganya sifa zake, Allah akamletea kama television usoni kwake, akaanza kutizama, akaendelea kwa sifa zile. Kila mmoja aliposikia vile akaulizwa, je, mnasemaje kuhusu sifa za msikiti? Wakasema alwasfu sadiqun lakini alwasifa kadhab, sifa zote ni hakika, lakini mwenye kusifu tu ndo ana matatizo na sisi ni mwongo. Hawakumwamini Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani ya kuamini ghaibi na kusimamisha sala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin, fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim, idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin. Kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqu llaha ta'ala min sama'i llagwi wa fuduli lkhabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thallatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy ar-rahmati wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an man istahyat anhu malaikatu ar-Rahman muhyi al-layali bitilawati al-Qur'an amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal-magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidain Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra al-Batul, wa ala ammaihi al-mu'azzamain 'inda Allahi wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzata wa Abi al-Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajarati Talhatan Fayyad wal-Hawari az-Zubayr wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki ash-Shakir wa Abi Ubaydah az-Zahid az-Zahir, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أخرج المسلمين من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا.
wa min an-nari ila al-janna, wa min al-faqri ila al-ghina, wa min al-isaati ila al-ihsan, wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka anna. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka anna. Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqqi wad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه من فضله يعطكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله شكرا على نعام منه تترى، نحمده سرا وجهرا وبالغدو والآصال، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika baada ya Sidratil Muntaha akaagana na Jibrail, alipomuuliza ayatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, hivi rafiki atamwachaje rafiki yake katika sehemu hii hapa? Wewe ndo ulonichukua huko ukanipandisha juu ya Buraq, tukafika Masjidul Aqsa, kaandaliwa kinywaji, nikachagua maziwa, nikaambiwa nimechagua fitra, nikawasalisha, nikapanda na wewe, kila mbingu tunakaribishwa pamoja. Tumefika hapa sasa, ayatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, vipi unaniacha pweke? Akamwambia, ya Muhammad, amma ana, mimi Jibril, in khatautu ihtaraqtu, nikipiga hatua hapa niliposimama basi nitaungua mimi mzima, nitabakia majivu kwa nuru iliyokuwa hapa. Amma anta ya Muhammad, ama wewe Muhammad, idha khatauta ihtaraqta, ukipiga hatua wewe utapenya, utakwenda, kwa sababu wewe umepewa uwezo wa kupenya hapa. Mtume saa salam likamchukua wingu likampeleka ila makanin samia fihi sarifa alaqlam, akafika mahali ambapo alizisikia harakati za kalamu ikifanya kazi juu ya karatasi. Ulama tarikh wanasema zilikuwa ni kalamu za maqadir, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, anafuta Mwenyezi Mungu na kuandika analolitaka, na kitabu na daftari liko kwake. Hizi kalamu alizisikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikifanya kazi, lakini kulikuwa na nuru ambayo hawezi Bwana Mtume kuisifia, na wala ule mkunazi aliouacha Bwana Mtume mwenyewe alikiri, laisa hunaka ahadun yastati'u an yasifaha haqa sifatiha, hakuna mtu anayeweza kuupa sifa yake. Sio mkunazi huu ambao tumeuzoea kuuona wa miba na kunazi zake, anaujua mwenyewe. Umeitwa sidra, neno lile lile la mkunazi, lakini anaujua Mwenyezi Mungu ulivyo. Mtume akasema hakuna mtu anaweza kuusifia. Akafika sehemu akasikia sasa Allah anaongea naye, lakini mazungumzo yake ya Mwenyezi Mungu sio mazungumzo yangu mimi na wewe ambaye unanisikia kwa masikio mawili. Mazungumzo aliongea Mwenyezi Mungu na mtume wake ni mazungumzo ambayo hayana herufi, ni mazungumzo ambayo hayawezi kupokewa na masikio tu, bali kila sehemu ya tundu ya nywele na umalaika wa Bwana Mtume ulikuwa ukiyasikia na kuyapokea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zilianza salamu, assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako wewe mtume mtukufu wa daraja, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Sikiliza jawabu ya salamu ya mtume. Mtume alikuwa ajibu na yeye alayya salam, Si ameambiwa kwa kafu, na kafu ulama ulbalagha wanasema ni karf, ni harfu khitab, ni herufi ya kuambia wewe, assalamu alaika anta, wewe amani iwe juu yako wewe Muhammad. Yeye alikuwa aseme alayya salam, ndiyo ya Rabbi iwe juu yangu mimi, wa ala ali baiti, na watu wa nyumbani kwangu, wa Fatimata binti, na Fatima binti yangu nampenda sana, ziwe kwetu sisi tu peke yake amani hizo. Lakini Mtume hakusema hivyo, akasemaje? Assalamu alaina ay maashira al-anbiya jamia. Ya Rabbi, salamu hizo na amani hizo zituenee sote mitume uliotutuma, kuanzia Adam mpaka mimi wa mwisho. Mbona sisi hujatutaja ya Rasulullah? Umetaja ndugu zako mitume tu. Bwana Mtume hajatusahau, akasema wa ala ibadillahi salihin, Allahumma ja'alna minhum. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe juu yetu mitume na waja wote wa Mwenyezi Mungu wema, na Mungu atujalie ni hao waja wema. Vipi mtume hakuwa na umimi? Maradhi mabaya ambayo kila mmoja leo anapigana na nafsi yake asiwe nayo. Ukifika mahali ukiona mambo mazuri utatamani asije yoyote mwingine, uyapate wewe tu, na kama hukuyapata basi awe mkeo, mwanao na watu wa familia yako. Ukipata madaraka, wa kwanza unawakumbuka watu wako. Ukipata cheo, wa kwanza unakumbuka familia yako. Ukipata jambo lolote, nafsi yako kwanza, alafu watu wa karibu nawe. Mtume swalla salam hapa aliwakumbuka ndugu zake, jambo ambalo ni tofauti na viumbe wengine ambavyo Mungu amewajalia katika dunia hii. Habibun wa mahbubun fama tamma thalithun. Anasema hapa sasa ndipo walipokutana mpenzi na mpendwa, hakuna watatu wao, Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akataja baadhi ya sifa walizopewa ndugu zake. Ya Rabbi, umewapa mitume wenzangu hayo. Akataja Ibrahim, khulla, ule ubui. Wanasema ubui ni urafiki wa ndani zaidi ya rafiki. Maana Mwenyezi Mungu anasema watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ibrahim ni rafiki wa Mungu, Mungu ana rafiki wake Ibrahim. Hata siku ya kufa Ibrahim alipoambiwa siku yako imefika, roho inatakiwa, akamwambia Israel, kamuulize Mungu, hal raaita khalilan yumitu khalilahu, je, umemwona wapi rafiki anamuua rafiki yake? Unataka kuniua ya Rabbi? Si ulisema mimi rafiki yako, mbona unaniua? Mwenyezi Mungu alipopewa salamu na Israeli akamwambia mrudishie salamu, mwambie hal raaita khalilan yakrahu liqaa khalilihi, umemuonapi rafiki anachukia kwenda kuonana na rafiki yake? Mimi namuita yeye hataki. Sasa alipokuja akamwambia Mungu anakuambia rafiki atakataaje mwito wa rafiki yake? Akamwambia basi chukua roho, unaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukampa Musa uwezo wa kuongea nawe, ukampa Isa miujiza mikubwa, kila mtume anata. Basi akamwambia wa anta ittakhadhtuka habiban, nimekufanya kipenzi changu Muhammad, bihaithu la yudhkaru ismi illa wa ma ismuk, jina langu halitotajwa duniani ila litatajwa pamoja nawe. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimekupa Kauthar, nimekupa mto ambao inna a'tainaka al-kauthar, nimekunyanyua utajo wako, warafa'na laka dhikrak, nimekikunjua kifua chako, alam nashrah laka sadrak, nimekutakasa wewe mzima, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe ni mtu uliofika katika tabia ambayo hajafika kiumbe yoyote mwingine. Anasemaje Ahmad Shauqi kuhusu tabia? Anasema faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu, kutengea kwa jambo lako, uzuri wa mambo yako yote, reference yake ni tabia nzuri. Salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi, ipige msasa nafsi yako kwa kutumia silaha ya tabia nzuri, utajiona umekaa sawa. Bila ya tabia wewe Muislamu huna Uislamu wa haja. Kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu alokamilika imani yake ni mzuri wa tabia. Nimekuchagua kipenzi, Na nimekuita hapa nakupa 50 salawat, kaswali wewe na umma wako. Vipindi 50 vya sala, ndugu zangu, ingekuwa ndivyo vilivyotufikia ingekuwaje? Leo hivi vipindi vitano vya sala tu, kuna watu wanatamani ingetoka tangazo, jamani, pumzikeni, msisali tena, basi mshasali muda mrefu. Ungeona watu wakisherehekea mabarabarani, nini, hakuna tena sala. Lakini Mtume anasema as-salatu kahful mu'min, sala ndo mahala pa kupumzika kwa Muislamu. Lile pango lile la Suratul Kahf, wale watu wa ajabu waliacha majumba yao, tena walikuwa watoto wa mawaziri, watoto wa matajiri, watoto wa kifalme, na nyumba za wafalme tunazijua, maisha yao ya tarafu tunayajua, lakini waliamua kuacha majumba yao wakaenda zao kukaa katika pango. Hakuna umeme, hakuna maji, hakuna zulia, hakuna chochote, na pale wakawa wana furaha zaidi kuliko walivyokuwa wakiishi katika majumba yao. Imani inafanya maajabu makubwa. Fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmati wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa wa tara ash-shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimali wa hum fi fajwatin min dhalika min ayati llah man yahdi llahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Hidaya ikikufika wewe, watu kufikiria kama una wazimu, unaacha nyumba yako, unasimama usiku, unatoa pesa zako, unapoteza wakati wako, eti dini tu. Dini gani hiyo? Kumbe umeshauonja utamu wa imani. Halawatul iman, inna lilimani halawatu, imani ina utamu wake. Na ukimwona mtu katika upande huo ujue ameshaonja dhaqa halawatal iman, ule utamu wa iman ameshauonja zamani. Saad alipouonja utamu wa iman, mama yake anamwambia ukfur bi Muhammad, mkufuru Muhammad yewe Saad. Akamwambia mama, siwezi. Akamwambia basi nitakaa na njaa mimi mpaka nife, upate aibu kwamba yule alimwacha mamake akafa njaa kwa Uislamu wake. Kama hutaki kurudi katika ukafiri, mimi sili chakula. Mama akaanza siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, akawa sasa anataka kufa. Saad akamwambia mama, kula utakufa bure, mie sibadili dini baada ya kupata dini ya Muhammad. Akamwambia mwanangu, unataka nife? Lakini akamwambia naam, tena sio roho moja, lau Mungu amekupa roho 100 basi nitazitizama hivi zikitoka moja baada ya nyingine, lakini kumkufuru Muhammad siwezi. Yule aliyemweka tumboni miezi 9 hakumsikiliza kwa utamu wa imani, kwa sababu anajua la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hiyo ndo kaida dhahabia, hakuna kumsikiliza kiumbe katika kumaasi muumba abada. Sala 50 hizi Nabii Musa alitusaidia. Ingekuwa leo baada ya kila dakika 5 adhana na iqama, kad qamati sala, kad qamati sala. Lakini alipokuja Mtume kwa Nabii Musa akamuuliza, madha faala rabbuk, Mungu amekupa nini? Akamwambia amenipa vipindi 50. Ah, ukasali wewe na umma? Naam. Akamwambia irji fasalhu takhfifa lianna ummataka la tutiqu dhalik, rudi haraka kamwambie Mungu akupunguzie, hawawezi kusali vipindi 50. Kana kwamba alituona hivyo vipindi vitano tu, wanasema nanga zinapaa, kwa sababu kuna watu hawasali isipokuwa Ijumaa peke yake, vipindi vitano. Wengine hawasali mpaka siku ya Ramadhani, wengine hawasali mpaka Idi, mpaka Idi ndio wanasali. Wengine hawasali mpaka babake au mamake afe, anakuja msikitini kumleta aswaliwe na sala ile, yeye ndo anaingia anamsalia babake. Na wengine hata huko kuwaswalia baba zao hawaswali, wanakuja mara moja tu katika misikiti, tena sio kuja kuswali, wanakuja kuswaliwa wao siku ya vifo vyao. Ingekuwa vipindi 50 ingekuwa basi. Mtume akamuangalia Jibril kana kwamba anamshauri, unasemaje anayoyasema huyu bwana? Akaambia kama unaweza rudi kwa Mola wako. Akarudi tena, ya Rabbi nipunguzie. Vikapunguzwa vikawa vipindi vitano. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi na zawadi hii. Mwenye kukataa kusali Amesema sitaki zawadi yako ewe Muhammad. Lakini kuna jambo kubwa moja ambalo Mtume aliliona katika usiku huu. Raa aqwaman baina aydihim lahmun nadijun tayyib, aliona watu mbele yao kuna nyama nzuri inanukia, wa lahmun khabithun nay, na upande mwingine huku kuna nyama mbovu inanuka. Kuna nyama mbili, moja inanuka, nyingine inanukia. Fakanu yakuluna min alkhabithi an-nay wa yatrukuna aljamila at-tayyib. Hawa watu walikuwa wakiacha nyama iliyoiva inayonukia, wakala nyama inayonuka inayotoa wadudu, ndio chakula chao, wanakula tena kwa kupapia. Mtume akashangaa, akamuuliza rafiqu rihla Jibril, man haula, hawa nini hawa? Hivi hawaoni nyama nzuri ile inanukia pale, wakala wanakula mbovu inayotoa wadudu? Wasema haula zunatu, hawa ni wazinzi wazinifu ambao huacha wake zao wa halali wakenda wakastarehe, eti wanaenjoy na wanawake wa nje. Ndo hali zetu sasa hivi katika miji yetu, tena miji mikubwa kama hii ndo hatari kubwa. Huwezi kupita hatua utaona uchafu unatendeka ayana dhahir. Na umalaya imekuwa ni international business, ni biashara ya kimataifa. Na wamalaya wenyewe wanasema give what you have to get what you want, toa kile ulichokuwa nacho upate kile unachokihitaji. Sasa mimi nina kitu gani? Anajifanyia biashara yeye kwa yeye. Uislamu nasema alhurra tamutu juan wala taakulu bithadiyaiha, mwanamke muungwana anakufa njaa, lakini hali kwa kutumia kifua chake, hali kwa kutumia uzuri wake. Lakini leo uzinifu kila pembe, kila kiwanja, kila nyumba, watoto wa haramu. Na utaona watu wanagombania na kujivunia watoto wao wa haramu. Sema leo nina harusi ya mwanangu. Yule mwanao, yule ndo mwanangu wa mazoezi, wakati nilipokuwa nafanya mazoezi. Eti kuna watoto wa mazoezi, manake mtoto wa nje ya ndoa hapo alikuwa anafanya mazoezi ndo akapata mtoto yule. Mwanawe wa mazoezi leo kamuozesha. Na hawa watoto wa mazoezi wameenea katika kila pembe ya nchi zetu, kila pembe ya jamii yetu. Kwa ajili hiyo tujifunze kurudi, tuache zina ili tupate kula nyama nzuri iliyoiva. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie watu wenye kuyapokea mazuri na kuyafuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya arhamar rahimin farij ala almuslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah mashehe, shekhe kwanza tunakushukuru, na sasa hivi ana safari hapa alipo. Imam mkuu anakushukuru sana, anatoa shukurani za dhati kabisa, pamoja na Sheikh Hai vile vile umeshukuriwa na Waislamu wa Kichangani wamekushukuru sana.
Amesikia hizo. Hapa na vurugu kwa kwambia kwamba iko huku. Sasa ngoja ngoja ngoja. Sawa vipi? Toshe. Kamtoe vivyo toki. Au mwache haya tu pia. Unaona mtu ako vizuri.